Karibu katika kipindi cha Saa ya Neema kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo maeneo ya Ilogi, Kahama, Shinyanga, Tanzania. Hakika wengi wamefunguliwa kupitia kipindi hiki, wengi wanashuhudia, na wewe nguvu ya Mungu itakufunika. Mtumishi wa Mungu hatumii vitambaa vya upako wala mafuta ya upako, hatumii miujiza feki, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, kutumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu imewafungua wengi, wengi wamefunguliwa.
Vunja laana Kwa Yesu alivunja laana.
Kwake maombi na maombezi ni bure. Anasema tumepewa bure, tunatoa bure. Karibu na Mungu akubariki. Endelea kusikiza kipindi hiki mpaka mwisho, hakika hautatoka bure. Mungu akubariki.
Fungua moyo wako mbele za Bwana. Ni saa ya muhimu sana kwa wakati huu.
Pokea utukufu na heshima katika kusanyiko lake. Haleluya. Amen. Chukua nafasi yako ukae. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye katika ibada ya leo. Ubarikiwe wewe ambao umeongeza sauti. Kama uko pamoja na mimi sema amen tena ya nguvu. Haleluya. Wangapi wana amani Jumapili ya leo? Wangapi wana amani kwenye uwepo wa Mungu katika ibada ya leo? Amen. Basi nisaidie tu kumshika mkono mwenzako kumsalimia. Takie heri ya ibada. Mwambie barikiwe wewe. Pokea baraka za ibada ya leo. Pokea furaha ya ibada ya leo. Mwambie changamka. Uko mbele za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wapo umependelewa na Bwana kabisa. Siku maalum muhimu kabisa kama hii ya leo, kuwepo nyumbani mwa Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua sio kwa akili zetu kusimama hivi tulivyo leo, ila ni mapenzi ya Mungu na huruma ya Mungu. Ungeweza kujua mipango iliyokuwepo kwenye Mungu wa roho juu ya maisha yako ndani ya wiki nzima hii, na ungeogopa. Lakini ashukuriwe huyu Yesu aliyeshinda mamlaka zote, akatupatia uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda. Ndiye aliyetupatia nafasi ya kuyashinda majeshi yaliyojipanga kupigana na wewe, kupigana na mimi, usiku, mchana, asubuhi na jioni, tunatembea tukiwa washindi. Haleluya. Ungenielewa ungepiga makofi kabisa ya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi ambao tulianza nao wiki hii lakini hawana hiyo amani uliyo nayo wewe, na wengine tunavyoongea hivi wagonjwa kabisa, hawawezi hata kuinuka. Wengine tunavyoongea hivi wanafanya operation. Wengine tunavyoongea hivi wako kwenye msiba. Kwa hiyo sisi tuna sababu ya kumshukuru huyu Yesu aliyetutendea hivi tulivyo leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi na baba yetu askofu wa jimbo la Shinyanga wa kanisa la Gospel Crusade Missions, ambaye Mungu amemsaidia, amemuongoza katika safari yake kutoka pale Geita. Nimewasiliana na mama askofu asubuhi kama kwenye muda wa saa 3 kasoro hivi, kama ameniambia baba ameshaondoka muda, ila nilimwambia kweli barabara sio nzuri. Oh, Mungu amtangulie. Kulingana na mvua zilizonyesha, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye hizi barabara zetu, hasa hii ya kutoka maeneo ya Panda hapa kwenda Geita. Kwa hiyo imekuwa na changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ameweza kuchelewa sana. Nilijua hiyo changamoto atakutana nayo, sababu nimekuwa na watu ambao kwa wakisafiri ndani ya wiki hii, kwa kweli wanasema hali sio shwari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu amemtangulia, amemwezesha na amefika salama kabisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na familia na mimi jambo kwa nafasi yake atatusalimia. Amina. Haleluya. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka kabisa ambazo anaendelea kutubariki kabisa na mahali hapa. Mungu ametufungulia mlango sasa. Nilikuwa napatia shuhuda juzi juzi hapa, siku ambayo tumerusha clip ya mahubiri yetu, kipande kifupi sana. Siku huo Bwana akanifanyia surprise. Sema surprise. Sema surprise. Kaona nimenunua gari kubwa, naenda gari jipya sana zuri la kutembelea. Naenda dukani nikazihesabu noti kabisa, halafu nikakabidhiwa gari na funguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kuamka kwenye huo usingizi tena, niliporudi karibia usiku kucha, narudi na ingia kwenye ile gari naliendesha. Baadaye nilipokuja kugundua baada ya kuwa kumepambazuka, nikawa naitafakari hii njozi maana gani, nikakumbuka kanisa pia gari ni sehemu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko tumepanda kwenye gari la Yesu Kristo, tunaelekea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Kwanza nijulisha kitu hiki kwamba kina makusudi. Tumepata kanisa jipya mtandaoni. Haleluya. Na tunaendelea kurusha vitu vizuri kwa ajili ya waenda mbinguni. Tunaendelea kupokea simu mbalimbali toka Arusha, Morogoro, Bukoba, sehemu mbalimbali. Watu wanabarikiwa na haya mahubiri ambayo tunaendelea kuyarusha mtandaoni, wengine kupitia ibada zetu mahali hapa, lakini pia tutakuwa tunafanya vipindi mbalimbali tunavirusha kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Emau mahali hapa, endelea kuiombea hiyo huduma. Imekwisha kuanzishwa tayari, kuna mambo mazuri kwenye simu kubwa. Ukiingia tu kule mtandaoni unakutana na mahubiri ya mahali hapa, na hata ibada ya leo itakuwa live mtandaoni. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna watu watabarikiwa, kuna watu wataokolewa, kuna watu watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa shetani anatumia sana sehemu hiyo kurusha vitu visivyofaa. Sasa na sisi Bwana ametupa maarifa. Amina. Watu watakutana na habari njema, wataokolewa, wataponywa, watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Yaani mtu asiende tu kwanza kuangalia tu takataka zilizotupwa kule za mambo mengine yasiyofaa. Sasa kutana na vitu vizuri vinavyomnena Yesu Kristo Mwokozi kwa ujasiri kabisa na kwa ukamilifu. Amina. Kwa hiyo Mungu abariki na hao wote wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Basi twende mbele sasa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Somo letu linasema wokovu. Wokovu ni somo fupi tu. Wokovu. Tumemaliza wiki ya Pasaka. Tunapozungumza wokovu, hauwezi ukazungumza wokovu bila Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza Pasaka au tunaponena Yesu alileta duniani kitu kimoja tu kinaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alileta wokovu duniani. Japokuwa watu wengine wanafananisha, wanajaribu kuhusisha wokovu na dini, ni vitu viwili tofauti, wala haviwezi vikatembea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu dini zilikuwepo, Yesu kipindi anakuja na hazikuwasaidia watu. Kwa hiyo Yesu alileta wokovu, na tunaangalia kwenye maandiko kwamba dunia ilikuwa inaungojea wokovu kwa hamu baada ya anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia katika maandiko tunaona wokovu asili yake sio duniani, lakini dini asili yake ni duniani, kwa sababu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta nani? Mwanadamu. Ndio maana haviwezi vikashabaiana. Amina, haleluya. Haviwezi vikafanana. Ndio maana leo ukiangalia dunia inasumbuliwa na dini. Dini zipo, naangalia mauaji mengi yanatokea, ugaidi na mambo mengi ya kutisha. Wengine wanatetea dini zao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunapoangalia kwenye wokovu, Paulo anasema kwamba sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu unapokuja kunapatikana amani. Panapopatikana wokovu inatawala amani. Panapopatikana wokovu panapatikana uzima. Panapopatikana wokovu panapatikana furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akimsumbua watu wa dini, aliwaambia mfano mmoja ambao mfano watu wengine hawakuelewa, lakini baada ya kuwa wameutafakari vizuri ndipo alikuja kuelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Alitoa mfano mmoja wa mtu mmoja aliyekuwa anasafiri. Alipofika njiani akakutana na wanyang'anyi. Sema wanyang'anyi. Sema wanyang'anyi. Inasema wakamtia jeraha, wakamshambulia, wakamtia jeraha, wakamnyang'anya vitu vyote, wakamwacha uchi barabarani akitokwa na damu hajitambui. Biblia inasema Yesu akasema kwamba akapita njia ile, kuhani mmoja alipopita mahali pale akamkuta yule mtu aliyejeruhika yuko Akamkuta yule mtu aliyejeruhika katika hali ya majeraha. Biblia inasema alipomtazama akamhurumia, akashuka katika punda wake, akamchukua yule, akamganga yale majeraha yake, akatia divai kwenye yale majeraha, alafu akamchukua akamweka juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya kulala wageni. Alipomfikisha kwenye nyumba ya kulala wageni, akamhudumia mpaka alipopata nafuu. Alipopata nafuu, akamkabidhi yule mwenye nyumba ya kulala wageni, akampatia fedha, akamwambia endelea kumhudumia huyu mtu mpaka atakapopona. Kama gharama iliyokuachia ikizidi, nitakapokuwa narudi kutoka safari nitakuja nikurudishie. Bwana Yesu asifiwe. Huo mfano ukiuangalia unaweza usiuelewelewe, lakini ukiangalia anayezungumziwa huyu kuhani alikuwa ni kiongozi wa dini. Huyu Mlawi alikuwa kiongozi wa dini. Ndio maana leo watu wengi wanalia na dini wanazo, na dini zao tena zinawaambia, zinawatumainishia, zinawaambia kwamba hiyo ni kawaida, ni mapenzi ya Mungu. Mtu yuko kwenye mateso, mtu anakufa dhambini, mtu anakufa kwenye ulevi, hawezi kujitetea na ulevi, lakini dini inamtia moyo, dini inamwambia haleluya, hata ikitokea siku moja tutakuombea dua, utaenda mbinguni. Hiyo ni dini. Lakini wokovu, haleluya, wokovu hauna habari za kubabaisha babaisha. Wokovu ni utakatifu. Wokovu unatupatia njia iliyonyooka ya kumwona Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaria anayemzungumzia ni Yesu Kristo aliyeleta wokovu kwa wanadamu wote. Haijalishi ni wa namna gani, ni wa kabila gani, ni wa taifa gani, ni wa dini gani, wa nchi gani. Yeye alikuja kuleta wokovu kwa watu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie wokovu leo. Kisoma kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya pili na ule mstari wa 3. Waebrania sura ile ya pili na ule mstari wa 3. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Naomba turudie wote. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Amen. Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu, libariki neno hili tunapoenda kujifunza. Sema nasi tutayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Neno la Mungu linasema, sisi je, swali la kujiuliza, sisi je, unaweza ukajiuliza hata wewe mwenyewe, mimi je, nitapataje kupona nisipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeangalia kwenye kipindi cha Pasaka, tumeongea process ndefu ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya kukamilisha wokovu kwa mwanadamu. Tunaona hii process au mzunguko wote ambao mpaka leo tunaitwa tumeokoka umegharimu maisha au umegharimu uhai wa mtu ambaye alikuwa wa thamani sana mbele za Mungu na mbinguni, aliyekuwa anaitwa Yesu. Biblia inasema huyu Yesu hapo mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu. Yeye alikuwa ni Mungu, na pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika, na ndani yake ndipo alipokuwa uzima. Huyu Yesu alipokuwa kule mbinguni alikuwa na mamlaka yote, alikuwa na utukufu wote kule mbinguni, hakuna kosa lilionekana kwake. Lakini tunaangalia wanadamu baada ya anguko kutenda dhambi, Mungu anaangalia ni fidia gani ya thamani ambayo ataitoa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika mauti ya milele. Tunamwona Mungu anaangalia ni zawadi ya muhimu gani ambayo ataitoa. Anamtoa Yesu Kristo. Yesu Kristo anakubali kuiacha enzi mbinguni, anakubali kuacha utukufu wake mbinguni.
Yesu asifiwe. Kuna mahospitali mazuri kabisa kwa ajili ya kuzaliwa wanadamu, lakini tunamwona huyu Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, anakuja anazaliwa sehemu ambayo haistahili kabisa kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Tunaona anaishi maisha ya dhiki, maisha ya kudharauliwa na kukataliwa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 53, sema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana mbele yake alikuwa kama mche mwororo na mzizi katika nchi kavu, wala hana umbo tumtazamapo tumtamani. Alikataliwa na watu na kudharauliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tunayesema ambaye ndiye baba wa wokovu wetu, yeye alikuwa hana umbo kwamba watu wamtazame au wamtamani wamfurahie, kama tunavyoona leo wanaoigiza mikanda mbalimbali ya kuigiza mateso na maisha ya Yesu, wanajaribu kutafuta vijana maensabori wazuri wenye sura nzuri, lakini Biblia inasema yeye hakuwa na umbo hata tumtazamapo tumtamani. Mtu ambaye watu walimficha nyuso zao, hakuwa na sifa yoyote. Alikuwa ni mtu wa kudharauliwa na kukataliwa. Kwa hiyo huyu Yesu akawa ni mtu wa kukataliwa na kudharauliwa, mtu duni, maskini wa chini kabisa, lakini ndani yake alikuwa amebeba siri ya wokovu wangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waga napenda wimbo mmoja wa Kiganda, waga naimba mwimbaji mmoja anaitwa Judith Babirye. Anasema kwamba kwa nini Yesu ulikuwa ulizunguka zunguka, haukuvaa viatu kama leo sisi tunavyovaa viatu, haukupanda kwenye magari kama leo sisi tunavyosafiri tunapanda kwenye magari. Kumbe ulikuwa unazunguka, ulikuwa unanitafuta mimi. Kwa nini uliteseka? Ulikuwa unateseka kwa sababu gani? Kumbe ulikuwa unateseka kwa ajili ya mimi nipate wokovu. Ule wimbo aga nausikiliza, ninakuwa naangalia maisha yangu, ninaangalia kama asingekuwa Yesu, thamani yangu ingekuwa wapi? Na hata wewe mwenyewe ulikuwa na swali la namna hiyo, Yesu asingeteseka, asingechubuliwa kwa mateso makali, asingepigiliwa misumari, thamani yako ingekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapoongea hivi tumeokoka, mpendwa, kuna mambo mengi ambayo yamezuiliwa tangu siku ulipookoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kabla hujaokoka, Biblia inasema hii neema, kwa sababu Mungu anawajua walio wake. Mungu alikujua mapema hata kabla hujaokoka. Mungu alikutetea, Mungu alikupigania kwa sababu ya hii neema ambayo hatimaye kwa wakati mkamilifu ilipotimia uliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia wokovu, hatuwezi tukaacha kumzungumzia Yesu kwa undani sana, ambaye ndiye baba wa wokovu. Huu wokovu umebeba gharama kubwa, umebeba gharama ya damu isiyokuwa na hatia, umebeba gharama ya damu isiyokuwa na kosa, ambayo ni ya mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo inayotuhesabia haki ya kuupokea nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuuliza sisi, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Mtu anaweza kama ameokoka, anaona kama ni jambo la kawaida kawaida. Anaishi maisha ya kawaida kawaida, anaishi mradi, hatafakari thamani ya wokovu wake, yuko tayari kubadilishana na chochote wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaweza akakwambia, yaani wewe ukinikorofisha, ninachukua wokovu naweka pembeni, halafu tunazipanga. Yaani wokovu ni kitu ambacho ukakitua tu, halafu baadaye unakipokea unaweka tena mfukoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mtu mwingine anasema, Mungu naye anasaidia wanaojisaidia. Kwa hiyo usiangalie kwamba eti kwamba ni nini. Unaweka kidogo pembeni wokovu, unagusa na hapa tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Haujatambua thamani ya wokovu. Wokovu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Biblia inasema huu wokovu manabii walitafuta tafuta, walichunguza chunguza, wakijua ni kwa wakati gani utakapofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Walihangaika Kutafuta ni lini Bwana atatimiza huruma yake kwa mwanadamu, ni lini Bwana atatimiza wokovu wake kwa wanadamu. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12. Petro wa kwanza sura ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Mstari wa 10, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika habari hii ya wokovu wetu sisi tuliomwamini Yesu, Biblia inasema manabii walikuwa wakitabiri. Kina Isaya yuko kwenye uwepo wa Mungu, anashangaa Mungu analeta ujumbe. Tazama, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Yeye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, na makao ya enzi yake hayatakuwa na mwisho katika kiti cha Daudi. Sasa anashangaa, anauliza maana yake nini mafunuo haya? Huyu mtoto anayenenwa ni nani? Anauliza Roho Mtakatifu, unasema kwa ajili ya mtoto yuko wapi? Roho Mtakatifu anamwambia haya mambo si kwa ajili ya wakati wenu. Haleluya. Sio kwa ajili ya wakati wenu, ila ni kwa ajili ya wakati mkamilifu kama huu wa mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema japokuwa walihudumu katika mambo hayo, walihudumu katika mambo hayo, walikaa katika kivuli cha mambo hayo. Roho Mtakatifu ambaye amemwagwa juu ya kanisa kwa hii neema ya wokovu alikuwa anapatikana kwa watu maalum tu kwenye agano hilo, lakini leo yupo amemwagwa kwa watu wote, wale walio tayari, walio na kiu. Biblia inasema haya, njooni mnywe. Haleluya! Neema imefunuliwa, ipo, inanena juu ya wanadamu, inawakaribisha watu wote, inawaambia tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu atakayefungua mlango nitaingia ndani yake. Leo Yesu anaishi ndani ya watu, mmoja wapo ni wewe uliyeko mahali hapa. Mambo yananenwa leo kwetu kwa uhakika, wala sio kwa unabii tena. Manabii walitabiri, lakini leo hakuna utabiri tena. Tunauona wokovu, haleluya, na tunakula baraka za wokovu na tunaishi maisha ya amani ndani ya wokovu huu, na leo tunaufurahia wokovu na tuna ujasiri wa kumtambia shetani kwamba hauna mamlaka juu yetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Asili ya wokovu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma kidogo. Asili ya wokovu ni wapi? Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba kumtafuta mwanadamu na asili yake ni mbinguni. Sasa hebu fungua kwenye Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 tuangalie wokovu kabla haujaja kwetu ulikuwa wapi na ulipatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwenyewe utajua kwamba je, huu kuna neno ni wokovu au ni dini? Kama ni wokovu basi utaelewa. Amina. Ufunuo sura ya Wa 12. Neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu. Naomba turudie wote hapa. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu. Hebu ongeza sauti kwa ujasiri. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Amen. Kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni. Yesu alipokuwa anafunulia mambo haya mtumishi wa Mungu Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, anajaribu kumwonyesha asili ya wokovu ni nini na umepatikanaje. Anamrudisha kwenye mambo ya nyuma sana yaliyopita kwenye misingi ya dunia kubwa ambayo yalikuwepo kabla ya sisi wanadamu wengi kuongezeka katika uso wa dunia. Anaonyeshwa vita kule mbinguni. Shetani na malaika zake wanapigana na Mikaeli, na walipopigana Biblia inasema wakapigwa, wakatupwa hata nchi, na sehemu yao haikuonekana wapi? Mbinguni. Kwa hiyo walipotupwa, ndio akasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako nini? Wokovu. Hiyo sauti ilikuwa ni ya mbinguni, sio ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii sauti ilikuwa inaongea na watu wa mbinguni, sio watu wa duniani. Sasa kumekuwako wokovu na mamlaka ya Mungu wetu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa sababu gani? Sasa yule mshtaki, yule mharibifu, yule mchonganishi, yule mwenye wivu aliyekuwa ameinuka juu ya Mungu ameondolewa sasa, ametupwa, hayuko tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoondolewa kukapatikana wokovu. Wokovu ni usalama. Bwana Yesu asifiwe. Ikapatikana amani mbinguni, ukapatikana utulivu mbinguni. Kwa hiyo akasema sasa, shangilieni enyi mliomo humo mbinguni. Lakini sasa kwetu huku duniani tukaambiwa ole. Wangapi wanafahamu maana ya ole? Hebu punga mkono kama unafahamu maana ya ole. Kuna ole, kuna heri. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ole ni onyo, tahadhari. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwenu mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie mchana na usiku. Nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Haleluya! Asingekuwepo Yesu, isingekuwa damu ya Yesu, isingesikika sauti hii ya kwamba kumbe japokuwa ametupwa na ghadhabu, lakini kuna njia ya kuweza kumshinda. Ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya! Ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo peke yake ndiyo inayotupatia uwezo wa kumshinda. Lakini tukaambiwa ole, ametupwa kwenu sasa, ameshuka kwenu sasa, ana ghadhabu nyingi, tena anajua anao muda mchache sana wa kuweza kukaa katika dunia hii alikotupwa. Bwana Yesu atusaidie. Wewe mwenyewe unaona alichokifanya sasa. Dunia imetikisika, dunia hapakaliki sasa, dunia pamechafuka sasa. Ukiangalia mambo yanayoendelea duniani ni mambo ya kutisha, ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya kushangaza. Kwa sababu gani? Ametupwa kwetu Ibilisi, mshtaki mharibifu, na Biblia inamtaja muuaji Mchinjaji na mharibifu, yupo anayetawala dunia hii. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo alipotupwa, dunia ikaanza kuingia kwenye matatizo, dunia ikaanza kuingia kwenye uharibifu. Kwa hiyo katika hali ya uharibifu, wanadamu wakaanza kuitafuta neema ile iliyopatikana mbinguni kule. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kudai, Bwana tunahitaji tusaidie, kama ulivyomuondoa kule mbinguni, tunahitaji usalama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vilio vya manabii, watumishi wa Mungu watakatifu waliotutangulia, wakawa wanaendelea kuililia neema hii. Mungu wa huruma akawa anajua kwa wakati mtimilifu ataitimiza. Kwa wakati ulipotimia, tunamuona anamtoa Yesu Kristo kama Mwokozi, anakuja kuleta wokovu ule uliokuwa mbinguni, anauleta hapa hapa duniani. Haleluya! Siku ile amezaliwa pale, wale wachungaji walipokuwa wanachunga kundi lao usiku kwa zamu, Biblia inasema mara malaika akawatokea. Alipotokea mwangaza ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu, wakaingiwa na woga. Walipokuwa katika hali hiyo, malaika anawaambia msiogope, leo nimewaambia, nimewaletea habari njema, kwa maana katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Haleluya! Amezaliwa Mwokozi, ndiye Yesu Kristo atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hebu tumpigie Yesu makofi. Maana yake nini? Leo katika mji wa Daudi amekuja Mwokozi, ameleta wokovu kuja kuwaokoa watu wake, wale walionewa na shetani, walionewa na magonjwa, walionewa na mateso, walionewa na mizimu, walionewa na vifungo vya ibilisi. Amekuja Mwokozi. Haleluya! Walipokuwa baada ya kutoa taarifa, Biblia inasema jeshi kubwa la mbinguni, malaika, unajua malaika watakatifu wanafurahia kuwaona wanadamu wakiwa na amani. Haleluya! Wanafurahia kutuona tukiwa na furaha, tukifurahia uumbaji wa Mungu wetu. Wanapotutazama wanaona sura ya Mungu wao, wanapotutazama wanaona mfano wa Mungu wao. Kwa hiyo hawafurahii kuona watu wanavyokufa ovyo ovyo, hawafurahii kuona wanadamu wanavyoteseka, hawafurahii kuona wanadamu wakiwa hawana amani. Kwa hiyo walipoona hiyo habari njema, Biblia inasema jeshi kubwa la malaika wakawa wanaimba utukufu juu mbinguni na amani iwe duniani. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wokovu umeleta amani duniani kwa wale aliowalizia. Haleluya. Ngoja nikwambie mchana wa leo, wewe Bwana amekulizia uwe na amani hapa duniani na kisha kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona asili ya wokovu ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hiyo wokovu tumeletewa kutoka mbinguni, hatujaletewa dini. Bwana Yesu atusaidie. Kipindi hata sarakasi zote shetani azifanya, dini zilikuwepo, lakini wokovu kunahitajika. Hawa manabii wanahudumu ndani ya dini, lakini bado wanaendelea kutafuta hii neema ya wokovu itafunuliwa lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa basi, kwa kuwa wokovu upo na asili yake ni mbinguni, lazima tutambue thamani yake na ujue huu wokovu tunaonena kama ni zawadi ambayo tumeletewa, tambua ndani yake kuna maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maelekezo. Wokovu inaweza ikawa rahisi kupata, lakini ukishaupoteza kupata ni jambo la kutisha, kwa sababu wokovu ni neema, ni upendeleo tu wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waefeso kwamba tumeokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu kwamba mimi bana nilikuwa ni mwema sana, mimi nilikuwaga sikulewa, nilikuwa sinywi pombe, mimi nilikuwaga sizini, mimi nilikuwa siendi kwa waganga, mimi nilikuwa sifanyi moja mbili tatu, kwa Mungu akafurahia akanipa wokovu. Hapana, wokovu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ikishaondoka, mpendwa, ni kutazamia hukumu ya kutisha inayojia ulimwengu. Sasa angalia kwenye kitabu kile cha Tito sura ile ya pili. Tito sura ile ya pili na ule mstari wa 11 hadi wa 14. Tito sura ya pili mstari wa 11 hadi wa 14, neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote Imefunuliwa. Hilo ni tangazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa baada ya Yesu kuwa amekuja ulimwenguni, amefanya kazi, amemaliza, neema inatangazwa sasa kwamba iko wazi, inapatikana. Wale walikuwa wanaililia sasa ipo, inapatikana. Sasa ndani ya hiyo neema sasa, mstari wa 12 inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hebu turudie wote, na Mwokozi wetu. Rudia tena kwa sauti, na Mwokozi wetu. Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Na kujisafishia maana yake kujitakasia. Ha? Watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Wale walio na juhudi katika nini? Katika matendo mema. Mpendwa, tunaposema tumeokoka, tunaposema tumeupokea wokovu, huu wokovu ndani yake limo fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu ili wewe kukufikisha, huu wokovu ambao ni jahazi tumelipanda sasa, ambao tuna uhakika kwamba litatufikisha mahali salama. Huu wokovu ndani yake kuna maelekezo. Kwa Kiswahili chepesi, vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Kwa hiyo kuna vigezo vilivyomo ndani ya wokovu, ili wokovu uweze kufika na kukufikisha mahali ambapo Mungu amekusudia ukufikishe, ili wokovu uweze kutoa katika hii bonde la matatizo, katika hili shimo la uovu, hii dunia tunaoikalia, halafu likupeleke ili jahazi la wokovu likuingize kwenye nchi mpya na mbingu mpya ambayo haki ya Mungu inakaa milele na milele. Kwa hiyo vigezo vyake ndivyo hivi hapa nataka tuviongelee leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuviongelee leo. Unaweza ukawa unao wokovu lakini vigezo vikakukataa na ukawa hauna sifa ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa, kwamba ni kweli umeokoka, ni kweli umebatizwa, ni kweli unanena kwa lugha, ni kweli unafanya huduma mbalimbali, lakini wokovu una vigezo vyake, wokovu una maelekezo yake, wokovu una taratibu zake. Kwa hiyo usipozifuata hizi taratibu, wokovu unasema hivi na wewe umo ndani ya wokovu alafu ukafanya hivi, matokeo yake unaukataa wokovu hata kama unasema umeokoka. Na wokovu ukiukataa, na wenyewe ile siku utakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, tunapoambiana hizi habari, watakaomsumbua Yesu siku ile ya hukumu ni watu walio kanisani, ni watu walio ndani ya wokovu. Hao ndio watakaokabiliana nao Yesu, na hao Yesu atawahukumu, lakini ndani ya moyo wanaumia, kwa sababu hakutaka hata mmoja apotee, lakini wao wamekubali kupotea, wametaka kupotea. Wale ambao Yesu anasema kwamba Bwana amewabagua, amewaweka mkono wa kushoto, kama ambavyo anabagua mtu anavyobagua mbuzi na kondoo, amewabagua wa kulia, wengine kushoto. Anawaambia wale walio kulia kwamba haya, karibuni kwenye ufalme wa Mungu wenu, kwa maana mlifanya moja mbili tatu, moja mbili tatu, mlikubali kuikataa dunia, mlikubali kutunza wokovu, mlikubali kufuata vigezo na masharti vya wokovu. Halafu atageukia wale walio mkono wa kushoto, anawaambia nyie, sehemu yenu ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wanaanza kumwambia Bwana, sisi tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa unabii, maana yake tulinena kwa lugha, tulitabiri, tulifanya mambo mengi, miujiza mingi duniani kwa jina lako. Yesu anawaambia siwajui ninyi watendao maovu. Hawa wanaowazungumzia wanaweza kutoa miujiza. Tuulizane swali hapa, waenda mbinguni ni watu gani? Ni wapagani eti ambao wanaweza kutoa unabii kwa jina la Yesu? Ni wapagani au ni watu walio ndani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Ndio wanaofanya miujiza, lakini siku hiyo Yesu hataangalia walifanya miujiza, hataangalia, anaangalia vigezo, anaangalia neno lake linasemaje, anaangalia utaratibu wa wokovu aliouweka ukoje. Je, waliufuata? Je, walitimiza? Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiangalia katika dunia madhehebu mengi, imani nyingi zimetokea, watu wengi wanahubiriwa kweli kama tunavyohubiriwa hivi, lakini wengine wanaambiwa habari za wokovu, sisi hapa hatuzisemi. Sisi habari hapa za kuokoka sisi hatuzisemi. Leta tu matatizo yako, njoo ufanyiwe moja mbili tatu, nunua mafuta, nunua vitambaa, fanya moja mbili tatu. Haya yote ni kweli, tunahitaji kuwa na afya, tunahitaji kuwa na baraka, tunahitaji kuwa na majumba mazuri, lakini je, itamfaidia nini mtu avipate hiyo vyote duniani na kisha ukose uzima milele? Itakuwa ni hasara. Heri haya yote uyapate sawa, lakini ndani yako huo umevitimiza vigezo vya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakayokuwa faida, kwa sababu ni vyote ambavyo tunavihitaji ni vya hapa hapa kutusaidia kutunza wokovu. Lakini leo watu wengine hawaambiwi habari za utakatifu, habari za toba, habari za kujitakasa, habari za kujihoji na kujikagua, habari za kuangalia vigezo vya Mungu anavyohitaji watu waingie mbinguni. Leo watu hawafundishwi. Leo watu wanaposikia hizi habari wanaiona ni injili iliyozeeka, wanaiona ni injili ya kale iliyopitwa wakati. Lakini ngoja nikwambie, hatuendi mbinguni kwa kuangalia tunapoenda, tunaenda mbinguni kwa kuangalia msingi uliowekwa na mitume na manabii. Huo ndio utakaotusababisha kusimama na kumwona Mungu. Haleluya! Hakuna msingi mwingine ambao tutaujenga, msingi tayari umekwisha kujengwa. Kwa hiyo kama unataka kwenda mbinguni, angalia watakatifu walishije. Kama unataka kwenda mbinguni, angalia watakatifu wa baba waliookoka, wa mama waliookoka, vijana waliookoka, walitumikiaje Mungu, walienendaje, waliishije, walipitaje katika safari hii ya kwenda mbinguni. Huo ndio msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo ndio utakaotusaidia kumwona Mungu. Huo ndio utakaotusaidia. Lakini tukitaka kujenga msingi mwingine, hatuwezi kujenga msingi juu ya msingi uliokwisha kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia hapa kwenye mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kukataa ubaya, hiyo ndio fundisho la kwanza. Kukataa kwamba hiki wokovu haukubaliani nacho, hiki Mungu wangu hakubaliani nacho, hiki Mwokozi wangu hakubaliani nacho. Na tena Biblia inasema tukijitahidi kujua ni nini mapenzi ya Mungu, maana yake unapogundua unakataa, unapojua unaacha, unapojua unaondoka huko, wewe unakataa. Hiyo ndio maana kukataa ubaya. Kwa hiyo hatuwezi kukaa ndani ya wokovu eti kwa sababu tumeokoka na tumeokolewa kwa neema, tuendelee kutenda dhambi, tuendelee kukaa kwenye uchafu, tuendelee kukaa kwenye uovu. Haiwezekani, utabaki kama yule ambaye hajaokoka kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wokovu tunapoingia ndani yake ni kuoshwa, tunasafishwa ili tuwe wapya. Sasa tunapokuwa safi, mtu aliye safi atatembea ili asichafuke. Bwana Yesu asifiwe. Utamshangaa mtu ambaye amemaliza kuoga, amepiga pamba yake nzuri imenyooshwa, halafu anatoka pale anazunguka kwenye matope. Sasa anaanza kujigaragaza kwenye matope. Utamwona ni mtu wa ajabu, si ndio hivyo? Utamwona ni mtu ambaye amepungukiwa na akili, amevaa nguo nzuri, amemaliza kuoga, amemaliza kujiandaa, halafu anaenda anajigaragaza kwenye tope, halafu ndo anaenda kule alikokuwa anaelekea. Watu watamshangaa. Sasa ndivyo nilivyo na leo, mafundisho mengi ambayo shetani ameendelea kuyaingiza ndani ya kanisa la Kristo, ndani ya watu waliookoka, wanaambiwa hakuna dhambi unapokuwa umeingia kwa Yesu, hakuna uovu unapokuwa umeingia ndani ya Yesu, umekwisha kusamehewa kabisa. Ni kweli umesamehewa, lakini je, tuendelee kutenda dhambi maadamu neema ipo? Biblia inatuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema rasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena ndani ya dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tujifunze kukataa. Neema inasema kukataa nini? Ubaya na tamaa namba mbili, na tamaa za kidunia. Tamaa zipo nyingi katika dunia.
Lakini tunaposema tamaa, kabla tujaenda kwenye tamaa, kuna kitu kingine kinaitwa kiasi. Aha, tupate kuishi kwa kiasi. Kiasi ni ile hali ya tahadhari, ile hali ni breki. Nitolee mfano kwamba kiasi ni sawa na breki. Maana yake kabla jambo hujalifanya, kiasi kitakusaidia kulipima lile jambo, kuangalia madhara yake, kuangalia matokeo yake. Unapoona kuna matokeo mabaya, unapoona litakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, unapoona litakutoa kwenye utukufu wa Mungu, unaachana nao, unaingia kwenye neno kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu waliookoka hawataki hii tunda la kiasi, hawataki, wanataka wawe free, waende wakimbizane na dunia. Dunia inapoenda kasi na wao waende kasi nayo, lakini tambua hii kasi iliyonayo dunia inapokimbia kwa kasi kwa kasi kwa kasi, inaelekea kwenye mtaro, inaelekea kwenye mteremko, inaelekea kuanguka. Isaya anasema dunia inarewarewa, dunia inawayawaya kama mlevi. Oh, inasema kwamba itaanguka na dhambi zake zitailemea na itaanguka, haitainuka tena. Kwa hiyo unayekimbizana na dunia, tambua dunia iko kwenye mzunguko wa kasi wa kukimbia ili ikaanguke. Kwa sababu gani? Dhambi zake zimeilemea. Bwana Yesu atusaidie. Dhambi zake zimeilemea dunia, kwa hiyo itaanguka. Sasa wewe unataka kukimbizana hii kasi ya dunia, utaanguka nayo huko huko inakwenda kuanguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaanguka nayo. Kwa hiyo kiasi ni kitu cha muhimu sana. Kiasi kitakusababisha kwenda kawaida. Kiasi kitakusababisha kutembea mwendo ambao Kristo anahitaji kutembea nao. Biblia inasema wangojao Bwana hawatafanya haraka. Haleluya. Hawatafanya haraka. Kwa hiyo hii neema au wokovu unatufundisha kukataa ubaya, na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, tukilitazamia tumaini la mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu wetu na Mwokozi wetu. Anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie Yesu anakuja. Mwambie majira yanaonyesha, dalili zinaonekana, asomaye afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza, tukirudi kwenye tamaa, Biblia inajaribu kutufafanulia kidogo tamaa. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, tukiangalia mstari wa 17, 12 hadi 17, tunaona mtumishi wa Mungu Yohana anajaribu kufafanua na tamaa zinazopatikana katika dunia. Amezigawa katika makundi matatu. Amezigawa katika makundi matatu. Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na mstari wa 12, anasema kwamba nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Aha. Mstari wa 15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16 tuendelee. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha makundi haya. Mtumishi wa Mungu Yohana amewaandikia waraka, anasema nimewaandikia ninyi kwa sababu mmemjua yeye, nimemwandikia ninyi kwa sababu mmesamehewa dhambi, nimewaandikia ninyi kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Lengo Dunia ina mambo yake na wokovu na mambo yake. Anasema msiipende dunia pamoja na mambo yake. Kwa sababu gani? Mkiipenda dunia, hii dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini atendaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sasa anajaribu kuzifafanua hizi tamaa zilizopo katika dunia, anasema tamaa za mwili. Bwana Yesu atusaidie. Huu mwili, Biblia inasema kwamba unatamani ukishindana na nini? Na roho. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, mwili umebeba mambo mengi. Dunia inacheza na mwili kwa sababu mwili asili yake ni duniani. Utakwambia mambo mengi, utasikia maneno mengi ambayo mwili unataka kuyasikia kutoka kwenye dunia. Dunia itakusemesha umependeza, unaonekana vizuri, yaani wewe ni mzuri kuliko wengine, yaani wewe acha kabisa. Hayo ni maneno ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Hayo ni maneno ya nini? Ya dunia. Mwili utakutamanisha vitu mbalimbali, utakutamanisha vitu. Ndio maana leo makanisa mengi shetani amejua kwamba watu wanatamani vitu duniani. Sasa leo manabii wa uongo, walimu wa uongo, mafundisho ya uongo yanawavuta watu kwa namna hiyo. Utapokea gari, utapokea nyumba, utapokea watoto. Mpaka leo wanaambiwa utapokea ofa ya kwenda Ulaya, na watu wanashangilia, wanakimbia mbele kwenda kupokea ofa ya kwenda Ulaya. Mungu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haya yote yanapatikana duniani na yanapita. Hata kama tukiyapata hayataturithisha uzima milele. Hata kama tukiyahangaikia kwa namna yote, kwa nguvu zote, hayawezi yakatupatia nafasi ya kutuingiza mbinguni. Ndio maana hata wale walioyapata bado wanaendelea kuyatafuta. Leo tukaangalia kina Bill Gates, matajiri wakubwa, ndio wanaendelea kuitikisa dunia. Mali unazo, fedha unazo, kila kitu wanacho, wanatawala katika dunia, wana mali kila kitu, lakini bado mwili unawavuta kwa ajili ya kutafuta. Haujamaliza. Haya ndio Sulemani anasema ni sawa na kujilisha upepo. Heri yatende mapenzi ya Mungu, twende mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili una mambo mengi. Mwili utakueleza mambo mengi. Mwili utakuvuta kwenye mambo mengi. Mwili utakushawishi kwenye mambo mengi. Lakini ni heri uenende kwa Roho, uanze kuyatamani yaliyo mbinguni. Useme kama Daudi kwamba mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana, wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Leo watu wanazifuata fadhili za Bwana badala ya fadhili za Bwana kuwafuata. Bwana Yesu atusaidie. Heri fadhili za Bwana, ukae nyumbani mwa Bwana, ukae kwenye uwepo wa Mungu, ukae kwenye wokovu wa Mungu, halafu fadhili za Bwana zitakufuata, zitake zisitake. Haleluya! Kwa sababu gani? Mungu anajua tunayahitaji hayo. Amina. Mungu anajua tunahitaji tujenge, anajua tunahitaji tuvae,
Anajua tunahitaji tusomeshe, anajua inatakiwa tufanye moja mbili tatu. Tunayo mia hapa duniani, Yesu alishaisema lazima tuipokee na kisha uzima wa nini? Wa milele. Lakini hiyo mia isitutoe kwa Yesu, bali hiyo mia itusaidie kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa za mwili, mwili unatamani ukishindana na roho. Mambo mengi ambayo mwili unayahitaji, hata kama hayafai, mwili unayataka tu. Hata kama yanamchukiza Mungu, mwili unayataka tu. Hata kama hayapendezi mbele za Mungu, mwili unayataka tu. Heri utambue leo, uyakatae. Kama neema inavyokufundisha kukataa, uanze kuyakataa. Unasema nitaishi kwa roho, nitaenenda katika roho, nahitaji niurithi uzima milele. Mwili usinizuie.
Huu mwili ukakuzuia usimwone Mungu kwa sababu wenyewe hauna asili ya kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili unaweza kukuzuia ukakuonyesha mambo ya dunia,
ukakuonyesha fahari ya dunia, ukakuonyesha uzuri wa dunia, ukakwambia maneno mazuri ya kukupamba, lakini wenyewe unatambua una muda mchache sana wa kuwepo katika dunia hii. Roho aliyemo ndani aliye na asili ya umilele ndiye anayelia usiku na mchana. Ndio maana kuna mambo mengine unayafanya, lakini ndani Roho analia, anakuambia unaniangamiza kabisa, unanipotezea thamani ya kuishi na Baba milele, unapoteza uzuri, unanipotezea sifa. Roho inalia ndani, lakini unang'ang'ana. Mwili unakwambia roho nyamaza, mwili unakwambia roho usinizuie, ninayataka haya ni ya kwangu. Oh, heri leo sauti ya roho ndani yako iwe na nguvu kuliko sauti ya mwili katika jina la Yesu. Haleluya. Tamaa za macho.
Sulemani alipokuwa akifanya utafiti alisema kwamba kuna vitu duniani visivyoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tumbo halishibi. Eti tumbo unaweza ukalipakia pilau, kuku, sijui nyama choma, sijui kuku choma, sijui nini, rosti na vitu vyote unavyovijua ni vyakula vizuri. Pakia pakia uwezavyo. Baada ya lisali moja,
Hata ukisema kwamba uitafute ile ladha kwenye tumbo hauisikii ya hivyo vitu, imeshapotea. Alafu inakwambia leta vingine tena, leta vingine tena, unapakia. Inakwambia leta vingine tena, inapakia. Ndivyo tumbo lilivyo, haliriziki. Sasa na macho, anasema pia macho nayo hayashibi kutazama. Macho yatatamani tazame vitu vya kila design, matoleo ya kila design, fashion za kila design, vitu mbalimbali vya dunia. Macho yanataka yaone tu, hayariziki.
Bwana Yesu atusaidie. Tamaa za macho. Dunia inatumia sana macho kwa ajili ya kuwaharibia watu wengi, kuwatoa katika wokovu. Macho,
Unaona nini kwenye macho yako? Macho yako yanatamani kuona nini? Heri leo utamani kumwona Kristo katika jina la Yesu. Heri leo macho yako yaanze kutamani kuona vitu vya mbinguni, kuziona zile barabara zilizotengenezwa taraza safi kwa ajili ya watakatifu, kuangalia ule mji uliojengwa kule mbinguni ambako Yesu anasema ameenda kutuandalia makao. Macho yako yaanze kuona namna hiyo, kama Paulo anasema macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kuona. Leo nataka uanze kuona uzuri wa Yesu. Leo nataka macho yako yaanze kuona thamani ya Yesu ambayo imepita thamani zote za vitu vya duniani. Utembee katika hali hiyo na macho yako yaone hivyo. Ndani ya macho, picha zako za macho ziwe na vitu vizuri vya mbinguni. Picha yako ya macho iandike vitu vizuri
ambavyo vinamchekesha Mungu. Haleluya.
Zakayo anasema alitamani kumwona nani? Yesu. Akahangaika, ile bidii, macho yake yamejaa utukufu, macho yake yamejaa toba, anahitaji amwone Bwana wa uzima. Yakamwambia nenda kwenye mkuyu, akapanda kwenye mkuyu. Yesu aliyekuwa amejua picha za macho ya Zakayo inataka kumwona nini? Alipofikia mahali pale, linasema alisimama. Aliposimama akaangalia juu, akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti, kwa maana leo wokovu umefika nyumbani mwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo natamani macho yako yawe juu ya mkuyu, umtazame Yesu, na Yesu afike asimame aseme leo wokovu umeingia ndani yako katika jina la Yesu. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umwone Bwana. Kiburi cha uzima, kiburi cha uzima ni mambo ya mwilini. Tunajua mwanadamu anapokuwa ni mzima, anapokuwa na afya, huwezi ukamwambia chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu anapokuwa na afya, hana dosari yote kwenye mwili, unaweza ukamwambia neno tena akakujibu analotaka, lakini kuna wakati hicho kiburi kinanyamaza, kuna wakati hicho kiburi kina stopo. Leo unaweza kuangalia mtu ambaye alikuwa anapenda makahaba, anapenda wanawake, leo yuko hospitali amelazwa, hawezi kuinuka. Unamwambia leo tumekuletea mrembo, atakuangalia, atakushangaa. Kwa sababu gani? Hahitaji tena ule uzima uliokuwa unampatia kiburi, haupo tena. Anatamani asikie neno la faraja peke yake, anahitaji asikie neno la kumtia moyo peke yake. Kwa sababu gani? Kiburi kimeondoka. Kiburi cha uzima kinapokuwa ndani ya mtu,
Ni watu ambao tulikuwa tunawapinga sana warokole, ikiwa nao wana kiburi cha uzima, wana majina makubwa, wana sifa zao, lakini kuna wakati ulipofika kiburi kiliisha. Habari zao ziliishia kwenye mkondo wa ziwa. Wameenda ziwani, bahati mbaya wakakutana na dhoruba ziwani. Tulienda kuangalia, sio wale tulikuwa tunawajua tena, wengine hata maiti yao haikuonekana kabisa, lakini tuliofanikiwa kuwaona maiti zao ilikuwa unasikitisha. Unaangalia ile sifa yote iko kimya, kiburi walichokuwa nacho kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri leo umpokee Yesu ndani yako, akae ndani yako, aondoe kiburi. Neno la Bwana liruhusu liingie kwenye maisha yako, likutengeneze, likusafishe, likuchongechonge vile Mungu anavyotaka, ili uweze kurithi uzima milele katika jina la Yesu. Acha kiburi cha uzima. Uzima una mambo mengi, afya ina mambo mengi, mambo yanapoenda vizuri kuna mambo mengi. Kwa hiyo usipokuwa makini yanakuondoa kwenye wokovu. Unaanza kwenda wewe kama wewe, lakini wokovu umeuacha pembeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Warumi, napoenda kumaliza. Angalia tu kwenye Warumi 12 mstari wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, au nianzie tu mstari wa kwanza, sema: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tuitoe miili yetu. Kutoa maana yake ni kujidhabihu kwa ajili ya Bwana, kwamba chochote unachokifanya nakifanya kwa ajili ya Bwana, kumpendezesha Bwana, kumfurahisha Bwana. Yeye aliyekubali kufa kwa ajili yako, yeye aliyekubali kuteseka kwa ajili yako, yeye aliyekubali kuumizwa kwa ajili yako, na wewe unamfurahisha kwa nini? Toa maisha yako, toa mwenendo wako, toa muonekano wako, toa maisha yako yote unayoyafanya yawe ni yale yanayompendeza Kristo na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake. Dunia ina namna inavyoenenda. Watu wa dunia wana mitindo yao, watu wa dunia wana fashion zao, watu wa dunia wana kaka yao, watu wa dunia wana vavaa yao, watu wa dunia wana vyakula vyao, watu wa dunia wana vinywaji vyao. Sasa tusifuatishe namna hiyo, bali tugeuzwe. Haleluya, tufanyike kuwa wapya katika Kristo, ili tuweze kujua ni nini mapenzi ya Mungu, tujue ni nini inatakiwa tufanye kwa ajili ya wokovu, tujue nini inatakiwa tufanye kwa ajili ya ukamilifu, tujue ni nini inatakiwa tufanye kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hicho ndicho ambacho inatakiwa tujishughulishe nacho sisi ambao tuko kwenye jahazi la wokovu tukisafiri kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Usije ukasubiria mwana wa Mungu uifurahishe dunia, halafu siku dunia itakapokugeuka ndipo umtafute Yesu, ndipo utake kumfurahisha Yesu. Yesu atakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atakukataa. Mfurahishe hivyo ulivyo sasa, na yeye hata katika wakati wa shida umuite naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Furahisha Yesu hivyo ulivyo, muonekano wako, mwenendo wako, maisha yako, tabia yako, mavazi yako, kila kitu umfurahishe Yesu. Hata kwa kwenye shida ukimuita Yesu atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kuifurahisha dunia, dunia wapo walioifurahisha, lakini ilipofikia hatua ikawakataa, wakauhitaji msaada wa Yesu wala hawakuuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa iliyokubalika ni sasa, Biblia inasema, na wakati wa wokovu ni huu. Saa iliyokubalika kufurahisha Bwana ni sasa. Unamfanyia surprise Yesu kwa mambo mbalimbali, kwa mienendo yako, kwa muonekano wako, kwa mtoko wako.
Unatoka na kabla hata hujasemeshana na mwanadamu yoyote, unamwambia Yesu, leo nimetokezea kwa ajili yako. Hata kama dunia itasema nimevaa kishamba, lakini mwambie nimevaa kwa ajili yako Yesu. Yesu anapokutazama anasema haleluya mwanangu, ninaiona hii surprise imetokezea leo. Mwonekano wako, maneno yako, kuna wakati hata mazungumzo yako unayakatisha, unasema kwa ajili ya Yesu nimeamua kuzuia maneno haya yasitoke kinywani mwangu. Unamfanyia surprise Yesu. Unajua ni nini mapenzi ya Mungu, unajishughulisha kumpendezesha Yesu, sio kuipendezesha dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mungu wa mbinguni awasaidie sana na atusaidie. Safari inaendelea, muda unazidi kuendelea. Biblia inasema ile siku inakaribia kuliko vile tulivyoanza kuamini. Ile siku inaenda kasi, inakuja haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuja haraka sana. Kwa hiyo ukiangalia dunia nayo inaenda haraka, ina mambo mengi, matokeo mengi, mitindo mingi, fashion nyingi zitatokea. Lengo ni nini? Kupoteza wakati wa watakatifu. Waanze kuiangalia dunia, waone dunia ni mahali salama, lakini dunia si mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, napoenda kumaliza, Waebrania 10 mstari wa 24, nianzie hapo, inasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu, 24 10:24 inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tuzidi kuonyana na kuelekezana, ile siku imefanyaje? Inakaribia. Kwa kadri unavyoona, kuona mpendo, na wewe unaweza ukaona macho ukatazama, unaweza ukaona dalili ambazo Bwana amezisema. Zipo dalili nyingi zitatokea kwamba hizo mtakazoziona hizo mjue mwisho umekaribia. Leo unaweza ukaangalia dunia inapigia pande ushoga, unaweza ukaangalia mambo mengi yanatokea, uovu mwingi, mambo ya kutisha yanatokea. Ni dalili zinazomleta Yesu haraka kwa ajili ya kuja kuchukua kanisa. Kwa hiyo anasema kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Mstari wa 26, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Tusifanye dhambi kwa maana neema ipo. Biblia inasema tukishafanya dhambi katika kipindi hiki ambapo tumekwisha kutakaswa, tumekwisha kusafishwa, tegemea kwamba unaitazamia hukumu ya kutisha inayokuja kuujilia ulimwengu kwa ajili ya wale wanaompinga Yesu. Mstari wa 28, mtu aliyeidharau sheria ya Mungu hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule amkanyagaye mwana wa Mungu na kuihesabu damu yake ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubaliana kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mnayo mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hatumo miongoni mwao wanaosita, sisi tunao imani ya kutuokoa roho zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutauangalia msingi ambao umewekwa imara na mtume na manabii, tutaangalia hapo, tutajifunza hapo, na hakika tutaurithi uzima wa milele. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ujumbe huu mchana wa leo, tafakari habari za wokovu huu wa gharama tulioupata kwa gharama kubwa. Tafakari wokovu tuliopata ambao uligharimu damu ya Yesu, ambao tulitakaswa kwa damu hiyo. Tafakari, wokovu sio kitu cha mchezo. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona baba yangu usipoujali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona mama yangu usipoujali wokovu mkuu namna hii? Binti, kijana, utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana tusaidie mchana wa leo. Tunatamani tuone mwisho wetu mzuri. Oh, haleluya. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Ukitafakari ujumbe huu, Bwana amesema na wewe mchana wa leo. Bwana amesema na wewe katika ibada hii. Angalia unaupa nini thamani, unaupatiaje thamani wokovu wako.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi karibu kabisa na mji wa Kakola ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel yani PBTV inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758 161 958. Nina hakika kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni Saa ya Neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.
Amen.